Hai ndugu zangu, karibuni katika chaneli yangu ya Waziwazi TZA. Leo nimekuja na mada yetu ya jinsi ya kumridhisha mwanaume kitandani. Kwa sababu huwa tunashindwa mtu akiongelea kwamba jinsi ya kumridhisha mwanaume kitandani inakuwaje. Pale endapo kwa mfano mmefika mpo kitandani, unakuta mwanamke umejilaza tu kifo cha mende, huelewi chochote kile, Yani upo upo tu kitandani. Je, sasa hapo huwa haimpi hamasa sana mwanaume. Sasa mada yetu ya leo ni jinsi ya kufanya mapenzi na mwanaume analizika bila hata kufanya kitu chochote. Cha kwanza, mwanamke wewe ndio inahitajika kwanza uwe na mashamshamu kwa mume wako. Mashamshamu hayo ni kwamba hivi, unaweza ukafika kitandani pale alipokuwa mume wako, okay? Ukafika pale afu ukaanza kumkadiria kama nini. Hapana. Ukifika pale kitandani, kwanza mwanamke andaa kabisa chumba, tandika kitanda, Ukishatandika ndipo hata mume wako pale akilala pale, hata kama jinsi ya kufanya mapenzi unakuwa umuhimu kule kufanya, kwa sababu ukiangalia huku kusafi huku nini. Sasa huwa wanawake wengi inapokuja kutushinda pale ndipo mwanaume akawa amelala afu mwanamke sawa, utamfanyia kama ile kumkandakanda mwili au kumshikashika nini, lakini huwa haifai sana. Mwanaume tendo lake la kwanza ukishika ume wake na kunyonya, ukaunyonya ile kisawasawa ile ukaulamba ni so kwamba ulambe yani ile yani ya kusema una kwa hasira, unaushika unahakikisha umeunyonya, yani umeushika yani mpaka utasikia mwanaume anavyopiga kelele. Unaulamba, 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 unaunyonya. Kuna wengine wataalamu kuchezea hata meno. Meno unakuta amechezea amechezea, angalia usije ukamng'ata. Yani chezea ile ambayo yani unachezea, yani unachezea tu ile kama vile yani unakula kitu fulani yani chenye ladha, yani hisia zako zote zilale pale, umeona? Kwa sababu pale ndipo yani tena yani sijui nisemaje, unajua yani si ndio maana tunajiwekea mazingira magumu wanawake yani. Mwingine unakuta hata hapa naongea kwa dada wenzangu, lakini unakuta hata mwingine hajawahi mfanyia kitendo hicho mume wake, Kumfanyia kama hivyo, kumsema mume wangu surprise yake ni mlambe, ni mnyonye, ni hakikishe ni leo mpaka ni kieleweke yani. Umeona wanawake wenzangu, oh samahani kwa hilo, lakini msije wengine nikawakwaza nikafanya nini, hapana. Lakini tunafundishana tu, kuna wengine wanauelewa kuzidi wangu mimi, sawa, lakini ni kukumbushana tu kwa yale kila mtu anayejua kidogo, tunakumbushana. Haya, kwa leo mimi naishia hapo, ila naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Asanteni, tukutane kipindi kijacho.